Kitu haiko. Sasa unaingia kwa investors ukiwa pesa yao direct. Wewe kuwa na cash kama Sonko. Sonko ako na cash na ana asset. Wewe ni kama Sonko. Endelea kupeana pesa lakini hauna asset yoyote. Mtu amekuja kuajiri wa Kenya, amefungua kampuni ya Wakenya. Alafu nakuja kuwatusha ati makatel. Hakuna kampuni nyingine yoyote za kimbia na pesa ya serikali ya Kenya bila intelligence. Unajua kutoa samaki chini chini ya maji ikuje juu ugeuze pesa. Si kama kwenda kupanda rabuon ama chai. Kitu weka kwa samba hapa labda mena mgufu ya Mungu. See, we use our brain to get the fish. Alafu nachukua hii mtu kimenona na mpaka mapua mama sefu ati ndio advisor wako, ati chief secretary. Ati Musalia Mudavadi ma DVD. Kama mtu sasa kama DVD, karibu naelekea kondo. Alafu nakuja kusema wewe una makosa, ni ujinga imekusurround tu. Alafu nakuja mtu mwingine ajue hata kuvaa koti. Anaitwa Kachietho. Ati huyu ndio deputy president. Unajua mimi nashangaa sana. I don't understand how you unajua hata kuwa bibi, angalia la height yako. Unaweza chukua padlock. Unaangalia mobile. Sasa umewapo Ruto ameenda kaa padlock ndio Kachietho. Sasa ako tu hapo kuongea Kenya. Hata Angola hisi enda. Wewe ni kwa swali. Swali moja tu rahisi sana. If now somebody want to say this that Emmanuel Chandaria atoe kampuni yake Kenya, how many Kenyans are dying? Wangapi wa Kenya wanakufa? This person am employ more than 2000 Kenyans. Na yeye kampuni yake ni gani? Si ni walkover hii ya mfuko. Carpet. Na akakuja akachukua airport Mkale. Port ya Mombasa Mkale. Sijui nini Mkale. Alafu sisi watuambia ati nimepanga.